La baba tolu kabisa, lidubwana ibwana moja kubwa kabisa, jitu la miraba minne.
Jitu la miraba minne. Na
Wozo Besma,
makofi kwa Bestman.
makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana bwana Bestman.
Sasa ndio jambo ni zito hili. Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji. Na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja ya kujitambulisha. Shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lilotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa.
Super Super 4G.
Super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema, hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa, hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana, habari tumehamia.
Na kushawishi uhamie. Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, kashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa maana yake wanasema ukioa umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sawa. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini hapa zito.
huku ulipohamia Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Kwa speed ya 4G. Yani kidogo tuambie muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download faster. Hatari. Una upload faster. Bado wewe na best man wako naomba mkatae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Ndio, Joti.
Sawa. Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana safi. Makofi kwake Joti.
Makofi mengi sana.
Hiyo ndio style ya Super
4G. Tuna upload faster, tuna download faster.
faster, tuna download faster.
The smartphone network.
Smartphone network.
Bwana, umekiona?